Jumuiya ya Afrika Mashariki yaondoa vikwazo 10. Nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, East Africa Community, zimekubaliana kuondoa vikwazo 10 vya kibiashara visivyo vya kiforodha NTBS, huku vikwazo 8 vikiendelea kushughulikiwa na vikwazo vingine vipya 4 vimewasilishwa ili kuboresha mazingira ya uwekezaji na kibiashara baina ya nchi zote hizo. Miongoni mwa vikwazo vilivyoondolewa ni uondoshaji wa mizigo, ambapo mawaziri hao wamewafahamisha kuwa mizigo ya Tanzania inayosafirishwa kwenda Kenya itaendelea kuondoshwa kupitia mfumo wa himaya moja ya forodha ulioanza kutumika kuanzia mwezi Aprili mwaka 2023. Vilevile nchi hizo zimekubaliana kutoza kiwango cha dola 10 za Kimarekani kwa kilomita 100 kwa ajili ya matumizi ya barabara, road user charge, kwa magari ya mizigo kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine katika jumuiya hiyo badala ya nchi kuwa na viwango vyake vya tozo. Makubaliano hayo baada ya mkutano huo wa mawaziri wa uwekezaji, viwanda na biashara, Daktari Ashatu Kijaji na waziri wa fedha na mipango Daktari Mwigulu Lameck Nchemba wamesema kuwa baraza hilo limekubaliana kutoza dola 10 za Kimarekani kwa kila kilomita 100 kwa ajili ya matumizi ya barabara kwa malori ya mizigo yanayofanya safari katika nchi za wanachama badala ya kila nchi kutoza gharama zake. Pamoja na hayo, kuimarisha utoaji huduma za forodha katika mpaka wa Kenya na Tanzania kwa lengo la kupunguza msongamano wa malori na kuchochea ukuaji wa biashara wa East Africa Community. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, East Africa Community, zimekubaliana kuondoa vikwazo 10 vya kibiashara visivyo vya kiforodha NTBS, huku vikwazo 8 vikiendelea kushughulikiwa na vikwazo vingine vipya 4 vimewasilishwa ili kuboresha mazingira ya uwekezaji wa kibiashara baina ya nchi hizo. Na uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika umewatangazia mashabiki wa klabu hiyo kwamba klabu hiyo pamoja na mashabiki waliosafiri nao pamoja kwenda kuishangilia Algeria watatua Tanzania saa 3 usiku. Meneja wa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe amesema Yanga tutaondoka Algeria saa 5 kamili asubuhi sawa na saa 7 za mchana za nchi za Kitanzania, na tunatarajia kutua nyumbani saa 3 kamili usiku. Itakumbukwa kwamba licha ya kufungwa na US Alger bao 1-0 hapo jana kwenye mchezo wa marudiano, Yanga ilishinda na kubeba kombe kutokana na faida ya ushindi wa USM Alger ugenini, ambapo katika mchezo uliopigwa Dar es Salaam USM Alger waliibuka na kidedea kwa magoli 2-1. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye meneja wa uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa umewatangazia mashabiki wa klabu hiyo kwamba